Diamond Platnumz na mwanaye Nillan kwa mara ya kwanza wakigusa na kukonga nyoyo za mashabiki zake. Da, Diamond bana atabiriki ujamaa. Watu wengi walikuwa wanaamini pia kwamba Diamond Platnumz hampendi kabisa mwanaye Nillan, lakini nimeona pia baadhi ya mashabiki mnasema hii inasababishwa baada ya kuona kama watoto zake wanapewa upendo na baba yao mwingine, baba wa kufikia Shakibu sasa hivi pale South Africa, baba ambaye mara nyingi ana muda mkubwa sana wa kutulia nyumbani na watoto kuliko hata kwenda kazini. Diamond Platnumz ameona hapana, we Shaki utakuja kunipokonya mpaka familia ya watoto watanisahau hawa. Leo Diamond Platnumz ame show love kubwa sana kwa mwanaye Nillan, na kuna ujumbe ambao ameudropisha pia kupitia Instagram account. Mara nyingi tumezoea kumwona Simba kama Simba akienda South Africa anakuwa busy sana na Tiffah Dangote, mpaka kuna baadhi ya watu ilipelekea watu kwanza kudis kwamba Diamond Platnumz bana anabagua, anampenda sana Tiffah kuliko hata Nillan, lakini pia hata Dylan kidogo kwa Nasib JR, lakini alikuwa akienda South Africa hawi busy kabisa na huyu mtoto wa kiume, ambapo wengi pia walifikia time wanasema Nillan si mtoto wake. Nafikiri mnakumbuka vizuri sana hizi kauli vile zilikuwa zikitolewa, lakini this time around nafikiri everything is gonna good. Diamond Platnumz, kwa taarifa yako ewe mwana Hot Chamber, yupo zake South Africa, na kitu ambacho kimewasurprise pia mashabiki zake ni wakati huu ambao amekwenda South Africa, kitu ambacho I think si kawaida kwa Diamond Platnumz, hajai kuifanya hii. Ni mtu wa kwenye masherehe ndio huenda South Africa, lakini utofauti mkubwa tunaouona sasa hivi ni yeye kuwa busy na Nillan, huyu mtoto wa kiume kutoka South Africa. And of course mimi na enjoy kina mwanoma kwa sababu mwamba bana amekuwa ni mtu ambaye anabadilika badilika kama kinyonga hivyo, unajua zile. Diamond amekuwa ni mtu ambaye anagawa maupendo ile kinoma, yani ni jamaa ambaye sijui ni mweke kundi gani, ila ni jamaa ambaye anagawa maupendo mpaka mwenyewe unakuwa surprised. Hakuna ambaye alitegemea kama atasherehekea birthday yake na mwanae Nasib JR kama alivyosherehekea wiki iliyopita, cause ni mtoto pia ambaye amezaliwa siku moja, akaja Tanasha pia love ikawa ya kutosha. Japo jamaa anapitia hard time kwa wanawake zake hao, cause wote ni wazuri maarufu, so anajikuta ana date na wanawake ambao wanapendwa na wakina na wanaume wengi, lakini pia wanaweza kumove on na wakawa na mahusiano ambayo yanaonekana kwenye mitandao kama Shakibu anavyofanya, ana share baadhi ya video na picha akiwa ana enjoy na watoto wa Zari the Boss Lady ambao pia ni watoto wa Diamond Platnumz. So I think you already know vitu vinakwenda hivyo. Leo hii ni story iliyo make headline. Nimecheck kwenye Instagram na mitandao ya watu wengi, mmefurahishwa sana na mapenzi ya Diamond Platnumz kwa Nillan, cause hamkuwahi kuliona hili. And of course pia yeye mwenyewe akababatiza, wanaita hivyo, na ujumbe fulani mzuri kweli hapa. Nafikiri ikinipendeza itakuwa vizuri kama nitapita nao kwa ajili yako ewe mwana Hot Chamber, juu ya kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz, na sasa hivi yuko very busy. Nimesema kwa mtu ambaye unamfahamu vizuri Diamond Platnumz, kwa maana ya namna ambavyo huwa anakwenda kwenda South Africa kwa ajili ya kusherehekea na watoto wake, basi utakuwa unanielewa na unajiuliza pia imekuwaje Diamond sasa hivi ameenda South Africa, ni from nowhere tu eti kaamua kudondoka SA. Bana Simbo kaamua kudondoka SA sasa hivi akiwa na jambo lake. Kwenye picha kadhaa ambazo anazishare Diamond Platnumz sasa hivi na videos, yupo yeye pamoja na mwanae Nillan. Yani ni yeye na Nillan, ni tofauti na tulivyozoea kumwona yeye pamoja na Tiffah Dangote. So jamaa anaonyesha pia kwamba upendo umetawala kwa watoto wake wote, yeye hana ubaguzi. Tena ameandika, imagine my son called me Diamond and hyping me. I feel happy today. Kwa ni mwendo wa kuhype tu, na hii ameishare Diamond Platnumz akisema just imagine bana, wamekuwa na hype fresh na vitu vingine vinaenda vizuri sana. Sasa hivi bana Simba ana muda. Sasa hivi tunachokisubiri ni love ya Simba kwa mwanae wa kuitwa Dylan bana, kwa Hamisa Mobetto pale. Huu ujumbe haujaishia hapo. Hapo chini pia umeendelea, though ni maandishi fulani madogo nashindwa kuona fresh, lakini ameandika hivyo and hyping me up. Ameandika while I was getting ready for my school set. No, hii ni nini hii? Ni short set. Yes, ni short set bana. Da, eti rich of them all. Hii rich of them all alikuwa ameandika pia mwenyewe. Huyu ni anasema ni Nillan yeye bana.
So huyo ndo Simba la Masimba Dangote bana. So let me say out, hii hapa inaitwa Hot Chamber. See you next time.